Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa ambayo Simba wameweza kuitoa kupitia kurasa zao za kijamii ambazo zinatumika kutoa taarifa kwa wale watu wote ambao wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kuwaalati watu ama kuwaweka watu wakae mkao kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 maeneo ya Serena Hoteli jijini Dar es Salaam, na tukio hili litakuwepo saa 4 asubuhi, na kwa upande mwingine litaweza kurushwa live kupitia Azam Sports HD 1. Lakini kwa upande mwingine ifahamike tukio hili ni press conference ambapo Simba wanakwenda kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mambo yao. Sasa watu wameweza kwenda mbele zaidi na kuona kwamba klabu ya soka ya Simba inakwenda kumtangaza kocha mkuu. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia uongozi huo uliweza kuachana na kocha wa Kihispaniola Pablo Franco Martin kwa kile ambacho kinadaiwa kocha huyo kushindwa kutimiza malengo yale ambayo klabu ya soka ya Simba ilikuwa imejiwekea. Bila kusahau vile vile klabu ya soka ya Simba ilifikia makubaliano ya kuvunja mkataba wa kocha wa viungo anayefahamika kwa jina la Daniel De Castro Reyes, raia wa Hispania. Sasa mara baada ya Simba kufanya hivyo, siku ya leo wameweza kuposti kitu kinachoitwa press conference ambapo Simba wameweza kuwaweka watu wakae mkao, wanakwenda kuongea na waandishi wa habari. Sasa mara baada ya Simba kuposti hiyo press conference, kwa chini wakaandika hivi: kaa tayari, jambo kubwa linakuja. Sasa mara baada ya Simba kuandika ujumbe huu kwa chini, huyu ni Ima Stars akaandika hivi: ndo vitu huwa navipenda kwenye timu yetu Simba, huwa mna mambo ya haraka sana, haya tumpokee kocha. Lakini haikuishia hapo, kupitia kwa official Damatizi amesema hivi: timu kubwa mambo makubwa, haha, sisi wengine maisha yetu ni Simba katika swala la mpira, hata wafanye vibaya lakini tusifikie malengo bado tutabaki kuwa Simba hadi mambo yatakapokaa sawa, ila nao tunajipanga upya, tufeli upya, tufeli kidogo. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa official Dami TZ. Sasa hii ikiwa inamaanisha kwamba huenda klabu ya soka ya Simba siku ya leo watakwenda kumtangaza kocha mpya. Na kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba Sports Club umemalizana na Mohamed Erradi, ambapo kocha huyu alikuwa akifundisha klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba, kwa taarifa ambazo tunaweza kuzinasa ni kwamba kocha huyu alitua jijini Dar es Salaam katika siku za nyuma hapo siku ya Ijumaa, na Simba waliweza kusaini naye mikataba kwa sababu Simba wanaamini kocha huyu atakuwa ni miongoni mwa makocha bora ambao wataifanya klabu hii kufanya vizuri na kuwa tishio zaidi barani Afrika. Ukiangalia rekodi za kocha huyu kutokea katika nchi ya Morocco akiwa anafundisha klabu ya soka ya APR, basi ameisaidia klabu ya soka ya APR kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Rwanda pasipo kupoteza mchezo hata mmoja, na ana rekodi aina yake ya kucheza michezo 50 ya ligi kuu ya nchini Rwanda pasipo kupoteza. Bila kusahau, huenda Simba wakamrudisha Adel Zrane. Huyu aliwahi kuwa kocha wa viungo katika misimu minne mfululizo. Simba walimtimua kutokana na swala ambalo kocha huyo alikuwa akihitaji mshahara mkubwa. Sasa huenda Simba wakaenda kumtangaza Adel Zrane kama miongoni mwa makocha wapya ambao wataambatana na kocha huyu Mohamed Erradi ambaye anatajwa kuja kurithi nafasi ya kocha Pablo Franco Martin ambaye alitimuliwa ndani ya kikosi cha Simba. E bwana, kaa mkawa tayari siku ya leo Simba wameweza kutangaza jambo lao. Kwa hiyo tutakwenda kukuhabarisha ni jambo gani ili, kwa sababu Simba wamesema wanaongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo huenda Simba wakaenda kumtambulisha kocha mpya mara baada ya Simba kumpoteza kocha wao wanaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin kwa kile kinachodaiwa kwamba kocha huyo hakukidhi vigezo ambavyo alivisaini katika mkataba wake wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na tamko hili la Simba kuandaa press conference.
Je, unadhani nini kinaenda kutokea? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.